Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, ni siku nyingine tena tumekutana hapa katika simulizi, na tukumbuke simulizi iliyopita ya Niliamini Kwenye Ndoa iliweza kuisha, lakini kwa siku hii ya leo tutakuwa na mwanzo kabisa wa simulizi nzuri itakuwa kwenda kwa jina la The Last Round is Love, yani pambano la mwisho ni upendo. Kwa siku hii ya leo basi tutakuwa na simulizi hii ambayo itakuwa imeanza kwa season au sehemu ya kwanza. Jina langu ni Tobias Kisima ambaye nitakuwa na kusimulia vyema kabisa vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Lakini mtunzi ni Ismail Shine ambaye ameweza kutunga hadithi hii, na anayesababisha sauti hii inasikika vyema vizuri zaidi ni Musa Films ambaye yeye kwenye mitandao ya kijamii tunaweza kumpata kama Musa Films. Basi moja kwa moja pasipo kupoteza muda tuanze vyema simulizi hii ya The Last Round is Love, pambano la mwisho ni upendo. Na kwa siku hii ya leo tunaanza sehemu ya kwanza. Maisha ni kama bahari isiyo na ramani, kila mtu huyaishi kwa mtindo wake, lakini ndani ya mioyo yao kuna siri wanazozibeba, baadhi zikiwa nyepesi kama moshi na zingine nzito kama mawe yaliyoko chini ya maji. Kila tabasamu huenda linafunika jeraha na kila machozi huenda yanaacha nafasi ya tumaini jipya. Wapo wanaoishi wakijua siri zao wenyewe na wapo wanaobeba siri za wengine, na wengine hutembea kwa ujasiri kana kwamba maisha yamewapa majibu yote, kumbe moyoni wanajiuliza maswali yasiyo na mwisho. Katika kijiji cha Mtakuja alionekana mama mmoja wa makamo akiwa amekaa nje ya nyumba yake ya udongo. Alipata mgeni asiyemtarajia. Mama: He Tunu, karibu mwanangu. Asante mama, naona unachambua chambua mboga. Si unajua mchana umeanza kuingia eh? Za huko utokako? Aliuliza Bimoza. Huko salama kabisa mama. Kama unavyojua nilikuwa mjini kwa miaka 3 nikifanya kazi za ndani na sasa Mungu amejibu maombi yangu, alisema Tunu alipokuwa amevalia nguo tofauti na watu wa pale kijijini, yani nikimaanisha kwamba amependeza na ni mrembo sana. Tunu, wewe niambie unachofanya, najua kabisa huo ujio wako sio bure. Tangu uondoke miaka 3 iliyopita leo ndo unakumbuka kurudi na hivyo vizawadi vyako, alisema Bimoza, mama wa Tunu. Mama jamani, si nimekuambia maisha yalikuwa magumu na sasa nimepata sehemu nzuri ya kujiegesha, ndo maana nimekuja kupata ruksa yako, alisema Tunu. Lakini umepata sehemu nzuri ya kujiegesha, unamaanisha nini kusema hivyo? Aliuliza Bimoza. Nimepata mwanaume amenipenda na anataka kuja kutoa posa niwe mke wake halali kabisa, tena ni bonge la tajiri. Mama, yani huwezi amini, ni kama nimeokota embe dodo kwenye mwarobaini, aliongea Tunu kwa kujitapa. Mtoto unahangaika wewe, huko mjini ulienda kufanya kazi au kutafuta wanaume, na sijui kama kweli ulikuwa unafanya kazi za ndani, Bimoza aliongea kwa kufuka. Mama bana, embo acha hayo maneno yako bana. Ah, kwani hupendi mtoto wako akipata mafanikio? Tunu aliongea hivyo. Sio kama sipendi binti yangu ufanikio, ila nakujua vizuri sana, ndo maana nasema hivyo. Ukiwa na miaka 14 tu ulipata mimba na kumzaa Analisa, na baba hajulikani mpaka leo, binti yake akiwa na miaka 17. Na leo tena unanipa hizo habari zako za kijinga, wasije wakaenda kukuchuna ngozi huko na sio wawaji. Mama Rashidi ninamwamini sana, hawezi kufanya vitu kama hivyo, na kingine amesema ukikubali tu wanakuja kutoa posa. Mama nakuomba usikatae. Tunu alimbembeleza sana mama yake juu ya suala hili. Unanipa wakati mgumu mwanangu. Bimoza alishindwa kufanya uamuzi wa haraka. Mama jamani, huo aliingia Analisa akiwa na ndoo kichwani. Alifurahi sana kumuona mama yake. Mama, ni wewe? Analisa alienda kumkumbatia mama yake. Binti yangu jamani, amekuwa hadi raha. Tunu alifurahi pia kumuona Analisa. Ana, nenda kamwandalie mama yako maji ya kuoga, alisema Bimoza. Sawa bibi. Analisa aliingia ndani huku anatabasamu.
Ukitaka nikubali kupokea hiyo posa ya huyo mwanaume na yeye akubali kumchukua Analisa na amlee kama binti. Ana ndoto ya kuwa daktari na amini akienda kusoma mjini atatimiza ndoto zake, alisema Bi Muza. Hata usijali mama, kuhusu Analisa hilo limeshaisha. Rashidi anapenda sana watoto, hawezi kumkataa Analisa. Basi zilifanyika taratibu za posa na baada ya wiki Tunu na Analisa walikuwa mjini kwenye jumba kubwa lililomilikiwa na Mr. Rashidi. Ilipita wiki nzima wakiwa wameanza maisha yao mapya. Analisa, Tunu na Mr. Rashidi walikuwa sitting room. Ana, Lisa, alita Mr. Rashidi, abe uncle, alitikia Analisa kwa adabu. Ah, unaharibu sasa Analisa, mimi ni baba yako, unaweza kuniita dad vyovyote unavyotaka, alisema Mr. Rashidi. Nimekuelewa baba, aliongea Analisa kwa kukwama kwama. Ni wazi hakuwa amezoea kutamka neno baba kwenye kinywa chake. Sasa niliongea na mama yako hapa, tumeona tukutafutie shule mapema sana, uendelee na masomo yako, alisema Mr. Rashidi. Unasema kweli baba? Analisa alifurahi sana. Ndiyo, na tena nimekuchagulia shule inayofaulisha vizuri sana na ina mazingira mazuri na imani utaipenda, alisema Mr. Rashidi. Asante sana baba, na kuahidi kusoma kwa bidii na kutimiza ndoto zangu. Sitokuangusha, nitakufanya ujivunie mimi, aliongea Analisa huku anatabasamu. Ufanye kweli na sio mchezo. Oho. Sawa mama, nimekuelewa. Analisa alielekea chumbani kwake. Kesho yake asubuhi, Analisa aliongozana na Mr. Rashidi mpaka kwenye shule moja maarufu ya private ya kifahari iliyojulikana kwa jina la Royal. Shule hii ilikuwa tofauti kabisa na ile ya kijijini aliyokuwa amezoea Analisa. Kesho yake asubuhi, Analisa aliongozana na Mr. Rashidi mpaka kwenye shule moja maarufu ambayo ni ya Royal, ambayo ni tofauti zaidi na ya kijijini. Majengo marefu, mabango ya michezo, wanafunzi waliovalia sare zilizopendeza na magari ya kifahari yaliyokuwa yakipakiwa mbele, yote yalikuwa kama dunia mpya kwa Analisa. Analisa, unaionaje hii shule? Aliuliza Mr. Rashidi. Hii shule ni nzuri sana baba, ni tofauti sana na shule niliyosoma kule kijijini, aliongea Analisa huku anatabasamu. Vizuri, nimefurahi kusikia hivyo. Walishuka kwenye gari, macho ya Analisa yaliangaza huku na huku. Wanafunzi wa Royal walijulikana kwa majigambo na kujidai, wengi walikuwa watoto wa wafanyabiashara wakubwa, wanasiasa na matajiri. Analisa, msichana wa kawaida kutoka kijijini, alihisi kama mgeni aliyeingia kwenye jumba la kifalme. Siamini kama Analisa mimi leo naenda kusoma kwenye shule ya kifahari kama hii. Ni kama ndoto. Analisa alikumbuka maneno ya mama yake akimfariji usiku uliopita. Analisa, hii ni nafasi yako binti yangu, usiichezee kama mimi nilivyotupilia ndoto zangu mibani. Hapa ndipo utaanza maisha mapya. Jifanye jasiri mwanangu na usifanye makosa yoyote. Basi Mr. Rashid alipokea simu ya dharura. Umesema wafadhili wamefika ofisini kwangu? Mr. Rashid, ndio boss, unatakiwa kufika ofisini haraka. Ilikuwa ni sauti ya sekretari wa Mr. Rashid ikiongea upande wa pili. Ah, mimi huwa sipendi hizo surprise zao. Leo ni siku muhimu sana kwa mtoto wangu. Ni siku yake ya kwanza shuleni, natakiwa kuonana na headmaster na mwalimu wake wa darasa. Aliongea Mr. Rashid huku akiwa amekasirika, na Analisa aliugusa mkono wa Mr. Rashid. Usijali baba, naweza kwenda mwenyewe kuanzia hapa, unaweza kwenda ofisini, hilo ni la muhimu zaidi. Aliongea Analisa huku akiwa anatabasamu na Mr. Rashid akatabasamu pia. Una uhakika utakuwa sawa? Ndiyo baba, usio na wasiwasi kabisa. Sawa, jioni atakuja dereva kukuchukua. Basi Mr. Rashid aliagana na Analisa akaondoka. Analisa alitabasamu kila alipokumbuka maneno ya mama yake, lakini moyo wake ulikuwa ukidunda kwa wasiwasi. Alikuwa sehemu ambayo haijui na wala hakupazoea hata kidogo. Alipokuwa akipita kwenye korido ndefu kuelekea ofisi ya mwalimu mkuu, Ghafla aligongana na kundi la wavulana watano waliokuwa wakicheka kwa sauti. Kati yao aliona uso ambao haukuweza kupuuzika, Nabil Kian. Nabil alikuwa kijana maarufu zaidi shuleni, mtoto wa tajiri mkubwa mwenye sura kuvutia na kiongozi wa kundi la wavulana waliotambulika kama The Kings, ambao ni Nabil, Zen, Ivan, Steven na Jad. Macho ya Annalisa yalikutana na macho ya Nabil. Hey, wewe ni mwanafunzi mpya sio? Nabil aliuliza kwa sauti yake tulivu akimchekea Annalisa. Annalisa alishtuka kidogo lakini akatikisa kichwa. Ni mimi Annalisa. Tunachelewa kwenye mazoezi bana, achana na huyu msichana mshamba, alisema Zain. Acha nimkaribishe mwanafunzi mpya, nyie mnaweza kutangulia. Nabil alichukua begi la Annalisa bila kumwambia Annalisa. Alishtuka kidogo. Karibu Royo, nitakupeleka ofisi ya mwalimu mkuu, aliongea Nabil huku akitabasamu. Nitashukuru sana. Annalisa alijilazimisha kutabasamu kwani kila walipopita watu waligeuka kuangalia na waliongea kwa sauti ya chini. Jamani, yule si Mr. Handsome? Aliuliza msichana mmoja. Ndiyo, ni yeye kabisa. Sasa imekuwaje anaongozana na yule Charity Case? Wakimaanisha ameingia pale shule kwa msaada, aliongea msichana mwingine huku anamwangalia Annalisa kwa dharau. Au Mr. Handsome amepata ugonjwa wa macho? Ilikuwa ni maneno ya msichana wa pale Royo. Ni wazi walimuonea sana wivu Annalisa kwa fursa ambayo aliweza kuipata. Hii ndiyo ofisi ya mwalimu mkuu. Nabil aligonga mlango. Ilisikika sauti ya mwalimu mkuu. Mr. Brighton, nimekuletea mgeni wako, alisema Nabil. Ah, Nabil, karibu kiti bana, mwalimu mkuu aliongea huku anacheka cheka. Ni wazi alimuheshimu sana Nabil ingawa alikuwa bado ni mwanafunzi. Akasema, nimemleta tu huyu mrembo, sitaki kukaa sana, mpangie darasa, nataka kuongozana naye nikamwonyeshe darasa lake na mazingira shule, aliongea Nabil huku ameweka mikono yake kwenye mifuko ya suruali na begi la Annalisa alivaa mkono mmoja. Sawa, hilo halina shida, nitampangia darasa sasa hivi. Mr. Brighton aliingiza baadhi ya taarifa za Annalisa na kumpangia darasa kwenye kompyuta yake. Asante sana Mr. Bryson, na Annalisa waliweza kuongozana. Hapa tunaona ni nafasi ya kipekee ambayo aliweza kuipata mtoto Annalisa, binti Annalisa, moja ya raha ambayo anaweza akafurahia kuhusiana na kukutana naye. Kwa hiyo ni bahati ambayo ni ya kipekee, lakini ndio hivyo, nafasi imeweza kutokea kwa binti huyu. Je, ni kipi ambacho kitaweza kufata? Je, Annalisa na Nabil watakuwepo na hali ya kimahusiano? Kwa sababu tunaona katika kupokea kwake kumekuwa ni katika hali iliyo nzuri. Je, Nabil amempenda Annalisa? Japo Annalisa naye hakuonyesha moyo wa kuweza kumpenda kutokana na mwanzo, hatutaweza kufahamu hilo. Usisite kuendelea kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri kabisa. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata simulizi nzuri kama hizi, lakini taarifa mbalimbali pia ambazo zinapatikana ndani ya Gift Online TV. Kumbuka simulizi hii ni mpya na ni siku ya kwanza kabisa inayokwenda kwa jina la The Last Round is Love, yani pambano la mwisho ni upendo. Moja kwa moja simulizi hii itaendelea vyema kabisa na utaipata ndani ya Gift Online TV. Lakini ni vyema kabisa vizuri zaidi ukaenda kushare kwa marafiki, ndugu zako, ukaweka pia status kwenye simu yako na wengine pia waweze kutizama simulizi hii nzuri kabisa ya The Last Round is Love, pambano la mwisho ni upendo. Kwa siku hii ya leo, sehemu ya kwanza haina la ziada. Tukutane pia kwenye sehemu ya pili kwa ajili ya mwendelezo wa simulizi hii nzuri kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.